Mheshimiwa Rais wetu amedhamiria kwa dhati sana kuhakikisha anaondoa kaya maskini. Mantiki ile ya kuanzishwa kwa TASAF kama alivyosema Mheshimiwa Waziri itekelezwe kwa vitendo. Sasa Mheshimiwa Waziri, mtaangalia huko. Wanafunzi amesema pale wakipata bweni la wanaume kina wavulana na mambo mengine, basi mambo yataenda. Sasa Mheshimiwa Waziri, mimi niseme maneno ya wanafunzi haya walioyasema, kwa kuwa ndo walengwa wetu, ndio linakuwa agizo langu katika mkutano huu. Binti yangu pale alisema wangeomba bweni la wanaume wavulana, basi ni agizo langu kwa ya kamati kwako. Tungependa kuona wakati mwingine tunakuja kuzindua bweni la wavulana katika shule hii. Lakini vile vile alisema uzio. Tuna maana kubwa ya uzio, eneo lisije likavamiwa, lakini wanafunzi wasome wakiwa ndani kuepukana na utoro. Basi na hilo linakuwa agizo langu la pili la kamati katika shule hii.
Tumepokea.
Na ninavyokujua Mheshimiwa Waziri na ninavyomjua rais wetu ambaye kimsingi hii ndio wizara yake, swala hili mama yenu akifikishiwa ndani ya muda mfupi katika programu hizi zinazokuja, basi Mheshimiwa Waziri anasema amelipokea, atalifikisha kwa Mheshimiwa Rais, na awamu hii hii ya 4 ya TASAF uzio na mabweni yatajengwa.
Tutaanza hii awamu ya nne.
Nani kama Mama Samia?
Mheshimiwa Mwenyekiti, msingi wa miradi ya TASAF ni vita dhidi ya adui wa haki. Ndio msingi wa miradi ya TASAF. Vita dhidi ya adui wa haki ndio msingi wa miradi hii ya TASAF. Na adui wa haki huyu amegawanyika katika sehemu kuu tatu. Sehemu kuu ya kwanza, adui ujinga, ambao ndio ilikuwa mapambano yetu nyakati za mkombozi wa taifa letu hili. Na tunaposema adui ujinga, miradi ya TASAF sasa inakuja. Mheshimiwa Rais anaibua miradi hii, anatafuta fedha yeye mwenyewe, na anasema ili kuweza kupambana na adui ujinga, tuangalie yale maeneo ambapo watoto hawapati elimu. Serikali sasa inaingia, tunajenga madarasa, tunajenga mabweni, na ndio faida hii. Leo watoto hapa wamekuja, tumewaona. Mheshimiwa Diwani amesema watoto hawa wengi ni watoto wa wafugaji. Nyakati za hizi, hasa nyakati hizi za kiangazi, hawa watoto wote wangekuwa huko maporini wanasaidia katika ufugaji, lakini leo wameweza kubaki hapa kwa sababu serikali ya awamu ya sita imejenga mabweni, imejenga madarasa. Kwa hiyo adui namba moja sasa ndivyo tunavyopambana naye. Watoto watakaofaulu hapa, watoto watakaomaliza shule hapa wakaenda form 5 na form 6, sisi kama wizara hawa tunawaangalia kwa jicho la mbali kweli kweli. Maana yake ni kwamba watakaoweza kufaulu vizuri tutahakikisha wanapata mikopo 100% mikopo ya serikali. Kwa hiyo kazi kwao, kazi kwa wazazi. Dhamira ya serikali katika maeneo ambako kuna kaya maskini, huku sasa ndio tupate madaktari, tupate walimu, tupate wanasheria na tupate watu katika kada mbalimbali kutoka watoto, miongoni mwa watoto wale ambao wanatokana na kaya masikini. Tukifanikiwa hilo, ina maana lengo la TASAF litakuwa limefanikiwa. Hiyo ni moja. Lakini adui yetu namba mbili, ni adui dhidi ya maradhi. Hizi ni fikra za Mwalimu na ni fikra za wazee watano na baadaye chama tawala, na ndio fikra za rais wetu wa awamu ya sita, kwamba adui namba mbili wa TASAF anayepambana naye ni adui maradhi. Tunatibu vipi maradhi? Tunatibu vipi maradhi? Na ndio maana TASAF tukasema kupitia mradi huu awamu ya 4 tuliouzindua, tunataka vijiji ambavyo vinakwenda kunufaika watuambie Kwamba zahanati ziko mbali, sisi tunajenga, fedha tunayo ya kutosha. Kwa hiyo ni jukumu sasa lenu kuibua miradi hii. Mtakapoibua tutaikagua, tujiridhishe kwamba je, kweli miradi hii inakwenda kuleta matokeo chanya, kwenda kuwasaidia wananchi. Kwa hiyo hapo ndipo tunapokwenda kupambana na adui maradhi. Tujenge zahanati, tuweke vifaa. Tujenge vituo vya afya, tuweke vifaa. Tujenge hospitali za wilaya, na ndiyo jukumu kubwa la TASAF kupitia miradi hii. Adui yetu namba 3 ni umaskini, ambaye adui umaskini anapiganiwa kweli kweli na miradi hii ya TASAF. Na TASAF tumesema ofisi ya Rais ni lazima tupambane kuhakikisha kwamba umasikini huu tumeuondoa katika maeneo yetu yote. Na ndio maana Mheshimiwa Rais wa awamu ya 6 alipoleta miradi hii, hasa mradi huu wa TASAF wa awamu hii, akasema tupite kila kijiji, tupite kila kitongoji, tupite kila wilaya, tupite kila mkoa, kuhakikisha kwamba kila Mtanzania mwenye sifa ya kuwa miongoni mwa kaya maskini ni lazima anufaike ili kwenda kuondoa adui umasikini.
Ndugu mwenyekiti na wajumbe wa kamati hii, ni watoe mashaka kwamba uendelezaji wa miradi hii inayoibuliwa na wananchi itaendelea, kwa maana waziri wetu wa nchi ofisi ya Rais, Management ya Utumishi wa Umma na Utawala Bora, Mheshimiwa Mchengerwa hapa amekwisha tuelekeza kuhakikisha kwamba awamu hii inayokuja kila sehemu inayostahili mradi kuibuliwa, basi wataalamu wetu watumike vema kuibua miradi itakayokuwa endelevu kusaidia wananchi. Na yasema haya mbele yake, yeye hawezi kujisemea hapa, ni maelekezo ya Mheshimiwa Waziri tuweze kufanya hivyo. Lakini pia nimesikia changamoto pale ya mkurugenzi aliyoisema. Nikutoe hofu mkurugenzi na timu nzima ya Arumeru. Tayari maelekezo Mheshimiwa Waziri ameshayatoa ya kuhakikisha wale wote ambao wameachwa katika awamu hii ya kuangalia kaya za walengwa masikini ambao wameachwa na wanastahili, Mheshimiwa Mchengerwa ameshaelekeza kwamba ifanyike retargeting tena kuhakikisha kaya hizi ambazo zinastahili zinaingia. Na yasema haya kwa sababu naamini mmeandika katika changamoto, labda hamkuwepo kwenye vikao vyetu ambavyo tumepata maelekezo haya ya waziri, na naamini TASAF hapa mtaanza muda si mrefu katika kufanya retargeting hiyo.
Sisi kama TASAF tunaendelea kutoa ushirikiano wa kutosha kutokana na mahitaji yaliyopo huku, na kama mnakumbuka, wiki mbili waziri wangu alikuja kuzindua hapa mradi wa maskini awamu ya 4, ambayo awamu ya 3 ndio ilihusika katika kujenga haya madarasa. Naona hizo changamoto zikija, nadhani waziri atafafanua na kutuelekeza kuona namna gani ambavyo tutazidi kuwasaidia muweze kupunguza maskini.
TASAF na mkakati wa kupambana na umasikini ni kama umande.